Ahmed, ulianza kuzungumza na mashabiki kwamba baada ya kupoteza zile bao mbili ugenini, kama kuna watu wameikatia tamaa Simba. Leo licha ya hali ya hewa ya mvua, lakini mashabiki wamejitokeza kuja kuvuka pamoja na timu yao. Unawaambiaje mashabiki wa mnyama?
Mimi niwapongeze. Hali ya hewa ilikuwa mbaya, lakini kama haitoshi siku ya kazi, lakini kama haitoshi tuko nyuma goli mbili. Kwa hiyo tulikuwa tuna negative nyingi kuelekea katika mchezo huu, lakini mashabiki wa Simba wakasema hatukati tamaa na timu yetu, na kweli wamekuja Benjamin Mkapa. Wao ndio wametuvusha, wao ndio wameivusha Simba kwenda hatua ya nusu fainali. Wanastahili pongezi, na hili limekwisha, tumevuka, tunajipanga na nusu fainali.
Walitamani kumuona Mukwala wao. Mukwala amefanya yake, wanamuona pia Mpanzu kwa yule ambaye anasema ndo anaingia taratibu kwenye timu. Anaingia taratibu ama ameshaingia huyu Mpanzu?
Mpanzu bado yuko asilimia 60. Anaendelea kujipata taratibu. Mukwala baada ya mechi ya kwanza iliyopita, mashabiki wengi walitoa maoni yao kwamba mechi inayokuja tukianza na Mukwala tunavuka, na mwalimu akafanya tathmini yake, akaanza kweli na Mukwala na tumevuka. Amefunga goli zuri la kusawazisha, lakini amefunga penalti nzuri na mnyama ameenda hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo mwalimu wetu ni mwalimu ambaye mpira, yani ile technical aspect yake ni ya kiwango cha hali ya juu mno, kuweza kungamua nani atanisaidia kwenye mechi gani.